بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 12 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1442, katika darsa ya kitabu Fiqh al-Ad'iyati wal-Adhkar لفضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea عمل اليوم والليلة من أذكار النوم. قال حفظه الله تعالى: لقد أرشد النبي الكريم صلى الله عليه وسلم المسلم عندما يأوي إلى فراشه لينام إلى جملة من الآداب العظيمة والخصال الكريمة، والتي يترتب على محافظته عليها وعنايته بها آثار حميدة عديدة، منها هدوءه في نومه وسكونه وراحته وسلامته من الشرور والآفات، وليصبح من ذلك النوم على نفس طيبة وهمة عالية وخير ونشاط. Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyo katika kila jambo katika maisha ya Muislamu, ametupa mwongozo na kutufundisha namna ya kufanya. Kamuongoza Muislamu anapotaka kulala na kumwelekeza katika jumla ya adabu nzuri na mambo mazuri ambayo atakikana ajipambe nayo Muislamu kabla ya kulala. Natija ya Muislamu kudumu katika utaratibu aliofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kuwa athari yake ni nzuri sana. Mwanzo, huduuhu fi naumihi wa sukunuhu wa rahatuhu, anashikamana na adabu alizofundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kutaka kulala kwake, hupata utulivu sana na raha katika usingizi wake, kinyume na yule ambaye hatashikamana na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anapokwenda kulala, mara nyingi hupata tabu katika usingizi wake, na shetani akamuudhi mtu kama yule, sababu hana kinga inamzuia yeye kutokamana na udhi ya shetani. Ndio kapata mtu hulala akapata mitihani katika usingizi wake kama ule, ima kwa kuota ndoto mbaya, ama akapatwa na mitihani haswa kuumwa na wadudu, kufanywa nini, vitu vingi viweza kumpata sababu hana kinga. Kinyume na yule anayeshikamana na adabu alizomfundisha Mtume sallam, hupata utulivu katika usingizi wake, kadhalika usalama kutokamana na shari, na akipambaukiwa asubuhi ataamka akiwa na nafsi iliyo nzuri kabisa, ana khairi na nashat. Kwa Mtume sallam ametupa mwongozo, unapotaka kulala fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, katuelekeza. Tukishikamana na mwongozo huu wa Mtume sallam, basi hizi faida na nyingine nyingi zitapatikana katika usingizi kama ule. Wa min dhalika, katika miongozo aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ما ثبت في الصحيحين من حديث البراء بن عازب رضي الله عنهما قال: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم. البراء رضي الله عنه أسمى Mtume صلى الله عليه وسلم aliniambia mimi, Idha ataita madja'aka fatawadda wudu'aka lis-salah, kija katika sehemu yako ya kulala unapoweka ubavu wako, basi mwanzo tawadha wudhu wako wa swala. Bimaana kama vile unavyotawadha wataka kwenda kuswali, mwanzo tawadha kabla hujalala. Thumma taji' ala shiqqika al-ayman, kisha ukilala lala katika ubavu wako wa kulia. Ukilala lala ubavu wa kulia. Na hili jambo hata wanaojishughulisha na afya ya mwanadamu watakwambia kuwa ukilala katika upande wako wa kulia ni wepesi zaidi kwa moyo wako kufanya kazi wakati umelala kuliko lau kama utalala upande wa kushoto ukaufinya ule moyo, ukawafinya ile kazi ya moyo yapata tabu. Kwa ukilala upande wa kulia yasaidia katika mambo mingi sana katika afya ya mwanadamu. Subhanallah, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha mpaka kumfundisha Muislamu alale katika ubavu gani anapotaka kulala. Na huwa nikisoma hadithi hizi ndio nakumbuka mahurafi. Yani ikiwa Mtume sallam ametufundisha mpaka kulala, kulala tulale vipi, hakuacha hilo, akasahau maulidi na itima na mambo mengine ya bid'a waliozua watu wa bid'a. Haiwezekani, haiwezekani kwa mtu mwenye akili timamu kuwa Mtume salama hakuacha mpaka jambo hili kwa dika ya hali ya juu, mpaka kulala kwambia lala ubavu wako wa kulia. Thumma qul, kisha sema maneno yanayofuata: Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka wa wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu dhahri ilayka raghbatan wa rahbatan ilayka la malja ولا منجا منك إلا إليك آمنت بكتابك الذي أنزلته وبنبيك الذي أرسلته. قال فإن مت من ليلتك مت وأنت على الفطرة واجعلهن من آخر كلامك. قال البراء سمع فرددتهن لأستذكرهن. Pale pale Mtume sallam aliponifundisha nikawa kariri haya maneno mbele yake ili nione kama nimeyahifadhi sawa sawa. Mbele ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqultu, nikasema amantu bi rasulika alladhi arsalta. Qala la wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Sikusema rasulika, lakini rasulika tu, nabiyika tu. Sikukufundisha hivyo mimi. Na hili lingine hili, Mtume sallam hakukubali lafdhi ya nabii ibadilishwe kwa rasul, wakati rasul cheo chake kiko juu zaidi kuliko nabii. Kwa akili utasema basi bora zaidi ingelikuwa rasul, lakini akamwambia la wa binabiyika alladhi arsalta. Hivyo ndio nilikufundisha, usiongeze usipunguze, hivi hivi. Sasa wewe angalia katika adhkar ambazo Mtume sallam amefundisha, watu wameongeza mambo mangapi? Mfano tu baada ya swala, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sehemu ile ya swala Mtume sallam amfundisha hivi, lakini Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram fa adkhilna al jannata dar as-salam. Nenda Dar es Salaam basi. Yani nyinyi mpaka muongeze tu kila kitu jamaa, kila kitu mtaka muongeze tu nyinyi. Hakuna jambo yani kidogo mtabakia na adabu mkakubali Mtume sallam amfundishe, basi mimi zaidi ya hapa mimi siongeze. Hivi mwafikiria nyinyi Mtume sallam alipoifundisha ilikuwa haijatosha hii dhikr mpaka hapa, mpaka tuongeze sisi? Usiseme kuwa lakini kwa nini nini. Huyu sahaba asema faqultu Amantu birasulika alladhi arsalta, qala la wa binabiyika alladhi arsalta. Kamfundisha usahaba kuwa shikana na vile vile nilivyokufundisha. So hizi ni adhkar, na adhkar hukumu yake ni kuwa ni tawqifi, usiongeze chochote katika adhkar alizokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Shika vile vile. Ikiwa hukuhifadhi, chukua kitabu kimeandikwa zile adhkar, soma soma mpaka umalize, kisha funga kitabu. Kwa usiongeze chochote, vile vile alivyofundisha Mtume sallam, shikana vile vile, achana na hawa watu. Sasa ikiwa hili ambalo limethubutu kwa Mtume sallam, kubadilisha neno tu Mtume sallam mkataa, vipi watu kutunga adhkari zao sasa ambazo ni kinyume na hizi za Mtume sallam, kisha wakazifanya ni adhkar nyuradi za kuletwa kila siku asubuhi ama jioni? Nini? Akwambia wirdul haddad. Ukishikamana na wirdi hii utaona mambo ya ajabu. Na ya Mtume je, uone ajabu? Ushaona wakisema ukishikamana na yale aliyotufundisha Mtume utaona mambo ya ajabu. Yao ndio yana ajabu yao. Na kweli yana ajabu, maana upate chochote. Ajabu yake ni kuwapata chochote. Ganjul arshi. Ushasikia dhikri inaitwa Ganjul arshi, yauzwa. Kienda kwenye mabookshop yauzwa. Kuna makosa gani bwana? Mimi nitaka kushika ile tawasudi, unajua ile Allahu ya Allah, ile kile kitabu cha mtele kile kitu mfukoni hapa, piga mtele tu wewe. Kile ukiwa nacho mfukoni ukijua kile utakula mtele sana kwa makhurafi. Maana julikana yule, hii ndo mambo yake. Kuna ubaya gani? Kuna ubaya kwa sababu shikamana na yale aliyokuja nao Mtume sallallahu alaihi wasallam kufundisha, shikamana na yale yale, usitunge yako wewe ukaongeza katika dini ya Allah mambo ambayo yapo. Yule aliyetufundisha haya alikuwa yuwaweza kwa wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kufundisha mengi ambayo wewe wafikiria ni bora, lakini hakuyafundisha kwa sababu alikuwa ametosheka na haya aliyoteremshiwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni wahi, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Na wewe angalia hizi adhkari zinazotungwa na watu, zote zina mulahadha, takriban zote kuna mulahadha. Yani utakuta hili nkosa, angalia hii sawa, lakini hii kwa nini sasa ushike kitu ambacho ndani yake kuna jambo ambalo la kutia wasiwasi, wakati una kile ambacho chatoka kwa al-ma'sum ambaye amehifadhiwa na makosa na Allah subhanahu wa ta'ala, hakosei, amehifadhiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na makosa, shikamana nayo. Tuje katika kuieleza hii dhikr, maana yake ni nini? Mwanzo akaanza Sheikh hafidhahu Allah ta'ala sema fahadha alhadith alazim yashtamilu ala ba'd aladab allati yahsunu bilmuslim an yuhafiz alayha 'inda nawmihi. Hii hadithi adhimu ndani yake muna baadhi ya adabu ambazo yapendeza kwa Muislamu kudumu katika adabu kama hizi anapotaka kulala. وقد أرشد صلى الله عليه وسلم أول ما أرشد في هذا الحديث من أوى إلى فراشه أن يتوضأ وضوءه للصلاة. Jambo la kwanza anayetaka kulala Mtume sallam, jambo la kwanza alilomwelekeza ni atawadhi wudhu wake wa swala, kana kwamba yuwaswali, kwa atawadhi mwanzo. Wadhālika liyakuna 'inda an-nawmi 'ala akmali ahwalihi wa hiya at-tahara. Na hii ni kwa sababu wakati anapolala awe katika hali iliyokamilifu zaidi, nao ni hali ya tahara, halala akiwa na tahara. وليكون ذكره لله عز وجل عند نومه على حال الطهارة، وهي الحال الأكمل للمسلم في ذكره لله عز وجل. Na awe katika kumtaja kwake Allah subhanahu wa ta'ala anapotaka kulala, amtaja Allah subhanahu wa ta'ala akiwa katika hali ya tahara. Na hali ya tahara unapomtaja nayo Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo hali kamilifu zaidi kuliko yule ambaye hayuko katika tahara.
ثم وجه صلى الله عليه وسلم إلى أن ينام المسلم على شقه الأيمن. Kisha Mtume sallam akaelekeza alale muislamu katika ubavu wake wa kulia. وهي أكمل أحوال المسلم في نومه, na ndio hali kamilifu zaidi kwa muislamu katika usingizi wake anapolala, kulala katika ubavu wake wa kulia. ثم أرشده صلى الله عليه وسلم وهو على هذه الحال الكاملة أن يبدأ في مناجاة ربه عز وجل بذلك الدعاء العظيم الذي أرشد إليه صلوات الله وسلامه عليه. Kisha baada ya kujiweka katika hali kama hii akamwelekeza sasa kuisoma hii dua adhimu aliyofundisha Mtume sallam kwa usahaba. Qala وإن مما ينبغي أن يعتني به المسلم في مثل هذا المقام, katika jambo ambalo takana ajishughulishe na kulitilia mkazo Muislamu katika sehemu kama hii, an yataammala maani al-ad'iyati wal adhkar al-ma'thura. Na hili tuligusia sana, kutaamali na kuzingatia maana ya adhkar zilizokuja kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa wale wenye kuelewa hizi adhkar alizozifundisha Mtume sallam, wallahi hawezi kubadilisha badala yake chochote kabisa. Kuna watu wapata tabu bwana. Mtu aweza kupewa kitabu cha adhkar kinono kinono hivi akaambiwa hii lazima umalize kwa muda fulani, au akapewa utaratibu mgumu sana kuufanya. Wewe wajua mambo yako sasa yawe mazuri, soma Yasin 300. Nitaanza saa ngapi nitamaliza saa ngapi ndugu yangu? 300. Ile ni plani ya pangwa. Lazima sasa utatafuta watoto kama 10 hivi, kisha kila mmoja apewe Yasin 10. Kiona watoshi yabidi uongeze ili umalize haraka. Yani jamaa hawa wana mipango yao yani. Sasa hii mtoa wapi? Wapinga Yasin wewe? Ipingwe Yasin. Huu utaratibu nyinyi mmeutoa wapi? Huu utaratibu mnaopanga nyinyi mmeutoa wapi? Mbona ni lazima mtoboe toboe nyinyi kama panya? Dini nkamilika, nyinyi mtoboa tu huku huku, kama anavyosema Sheikh Abdullah Al-Farsi rahimahullah, sema panya bwana, panya bwana, panya panya. Mshamsikia akisema hivyo, sema panya. Yani dini ishakamilika, wao watoboe toboe tu, ishakamilika bwana, haina haja ya kuzidisha chochote. Kwa watu wapata tabu kwa sababu hawajui ule uzito wa maneno aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dua zake. Hawajui ule uzito wa adhkar alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe angalia kwa mfano, ukishukia sehemu yoyote, Mtume sallallahu man nazala manzilan faqala a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Angalia maneno mafupi. Mtume sallam ampa dhamana kuwa hakuna chochote kitakachomdhuru mpaka atakapoondoka mahali kama pale. Angalia maneno sahali, a'udhu bikalimati llahi tammat min sharri ma khalaq. Sahali kabisa. Ukiangalia maana yake ni maana makubwa sana katika maneno machache alizungumza Mtume sallam, na ni dhamana kutoka kwa yule ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Hazungumzi kwa matamanio ya nafsi. Hakuna katika dini ya Allah matamanio ya mtume yoyote, hakuna. Huu ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sisi tuamini pia hizi adhkari hizi aliyemfunza Mtume salama nani? Allah subhanahu. Sasa wewe waacha za Allah, waje kufuata sijui nani, sijui Haddad, sijui nani, ndo nini sasa? Wamsikia yule kijana anasema nini? Nasema Allah na Haddad. Wewe vipi wewe? Akili yako nzima. Wewe waambiwa Allah subhanahu wa ta'ala al-Badawi, Ahmad al-Badawi, si vituko gani? Nimfanyeje mimi? Ikiwa alikuwa mwema ni wema wake yeye, man amila salihan falinafsihi, yeye alijifanyia mwenyewe. Ikiwa alikuwa mwema basi, ikiwa alikuwa mwema, nasema hivyo. Waweza pata mtu ukirudi kwenye tarehe yake, jitu lilikuwa likiabudu kweli makaburi, sababu alikuwa walii mkubwa yule.
Kwa nini? Hata swala yule alikuwa akiswali Makka na yuko Misri. Yule alikuwa hahitaji kufanya tawafu, Al-Kaaba ndio yamfanyia yeye tawafu. Mshaona hao nyinyi? Wako mawalii waandikwa katika vitabu, andiko so huyu alikuwa yeye hafanyi tawafu, Kaaba yenyewe yaja mpaka wauliza masala. Sheikh Abdurrazzaq kuna kitabu tulisoma hapo, sema zungumza masala Al-Kaaba ikienda kwa walii watu wataelekea wapi? Al-Kaaba ikienda kwa walii watu waelekee wapi? Waelekee kwenye sinia pilau kisha wale. Akili zenu hazifanyi kazi. Al-Kaaba enda kwa wali, haikwenda kwa Mtume sallama akiwa Madina, mpaka Mtume sallama akaja Makka baada ya tabu alizozipata mpaka kuja Makka kufanya umra Makka. Ilikuwa hakuna haja ile Al-Kaaba ile ingeletwa tu mpaka Masjid an-Nabawi pale, akafanyia tena ikamfanyia tawafu. Kuna wali zaidi ya Mtume Muhammad sallam? La. Somo nataka kutufundisha yepi nyinyi katika dini ambayo hakuwa nayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya, zamani mngefanya watu wajinga. Sasa hii teknolojia ilivyozunguka hivi, vijana hao hawakubali maneno ya kipuzi kama hayo. Wajua kuna mambo mengine hayafanyi kazi tena sasa. Kuna mambo mengine ambayo yalitungwa katika dini sasa yabidi yabadilishwe, maanake hayawezi tena kufanya kazi. Huwezi kumkinaisha kijana maneno ya kijinga kama haya. Labda awe yule kijana ni mtu zombi zombi tu kama wewe ndio waweza kumpeleka hivyo, lakini huwezi kumkinaisha mtu. Al-Kaaba enda kwa mtu vipi yani? Enda vipi mtu? Watu wote watunga safari huenda mpaka kule bwana Makka, na watu waenda na matikiti na magharama na nini, enda kumbe kuna watu hata hawendi. Nasema kuna mmoja amekaa ndani, watu kwenda kuswali wakirudi, asa mimi nishaswali bwana, haina haja niswali na nyinyi. Unswali wapi wewe? Asema Al-Kaaba inkuja mpaka hapa kwangu. Kaswali, ameswali haram akiwa Seyun Hadramut, yanswali haram na yuko Hadramut. Haya, tuendelee hapa. Qala أن يتأمل معاني الأدعية والأذكار المأثورة ليكون ذلك أكمل في مناجاته لربه ودعائه إياه. وتك دعاء iliyokamilika, wataka kweli kuzungumza na Mola wako mazungumzo yaliyokamilika katika maombi yako, shikamana na yale aliyokufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. وعندما نتأمل هذا الدعاء العظيم الوارد في هذا الحديث، tukiitamali hii dua adhimu iliyokuja katika hii hadithi, نجد أنه اشتمل من المعاني الجليلة والمقاصد العظيمة على جانب عظيم. Utapata ndani yake kuna maana matukufu na malengo makubwa kiasi kikubwa sana. Yahsunu bilmuslimi an yakuna mustahdhiran laha inda naumihi, ni vizuri kwa Muislamu yapendeza awe atakuwa ni mwenye kuzingatia haya maana wakati anaposoma hii dua, wakati anapolala. Qala wa qawluhu Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, ay innani ya Allah قد رضيت تمام الرضا أن تكون نفسي تحت مشيئتك. Hakika mimi ewe Allah nimeridhia kikamilifu iwe nafsi yako iko chini ya matakwa yako, unavyotaka uipeleke, niko radhi ya Allah. Naam. Naam. Nafsi yako. Oh sawa. Sabqu lisan. Jazakallahu khairan. أنني يا الله قد رضيت تمام الرضا أن تكون نفسي تحت مشيئتك. Yani wasema kuwa hakika mimi ewe Allah nimeridhia nafsi yangu iwe chini ya matakwa yako, unavyotaka ipeleke. Tatasarrafu fiha bima shi'ta wa taqdi fiha bima aradta, bimaana Utasarraf na kuipeleka nafsi yangu kwa kile unachokitaka wewe, na upitishe hukumu yako na qadari yako kwa kile unachokitaka juu ya nafsi yangu. Min imsakiha au irsaliha, ikiwa utaizuia bimaana umenikadiria mauti, ikiwa utaileta na kuiregesha katika hali ya kawaida, yote hayo mimi niko radhi. Fa anta alladhi biyadihi maqalidu samawati wal ardh, funguo za mbingu na ardhi ziko katika mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayepeleka kila kitu. Wanawasil ibadi jami'ihim ma'qudatun biqada'ika wa qadarika taqdi fihim bima aradta. An-nawasi ni sehemu ya mbele ya kichwa hii, kwenye nywele zinapoanza hapo mbele. Yani namna Allah anavyowapeleka waja wake imefananishwa na mtu aliyemshika mwenzake hapa mbele yuamburuta vile anavyotaka yeye. Kwa mfano kama ambaye Allah subhanahu wa ta'ala ameshika watu wote awapeleka anavyotaka yeye. Nawasil ibad biyadihi subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayewapeleka waja wake wote, bimaana hawatoki nje ya qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, apitisha hukumu yake anavyotaka. Watahkumu fihim bima tasha la radda liqadaika wala muaqiba lihukmika, hakuna anayeweza kurudisha kile alichokikadiria Allah subhanahu wa ta'ala au kufanya i'tiradh na upinzani akasema hivi ulivyofanya si sawa, rudia hivi, fanya vile. Anachokifanya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna anayeweza kukirudisha. Allahumma inni aslamtu nafsi ilayk. وقوله ووجهت وجهي إليك أي مخلصا لا أبتغي بعملي وقصدي غيرك، nimeelekeza uso wangu kwako wewe ya Allah, bimaana nakutakasia wewe Allah subhanahu wa ta'ala amali zangu, simkusudii yoyote asiyekuwa wewe ya Allah. ومنه قول إبراهيم الخليل عليه الصلاة والسلام إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض. Uelekeza uso wako kwa yule aliyeumba mbingu na ardhi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Amali zako zote ni kwa ajili yake. Wa qawluhu wa fawwadtu amri ilayka ay ja'altu sha'ni kullahu ilayka, jambo langu lote bimaana mambo yangu yote nimekuegemezea wewe ya Allah. Wa fi hadha الاعتماد على الله عز وجل والتوكل التام عليه إذ لا حول للعبد ولا قوة إلا به سبحانه وتعالى. Na hapa katika sehemu hii wafawwadtu amri ilaika ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu, sababu mja hana uwezo wa kubadilisha hali kutoka katika hali moja kwenda kwenye hali nyingine, wala hana nguvu isipokuwa kwa nguvu atakazompa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mambo yako yote wamwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi waona anayeelewa maana haya atampelekea jambo lake kwa yote mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Hawezi. Kadhalika hili jambo au ibada hii ya tawakkul ala Allah yampa utulivu mkubwa sana mwanadamu, kwa sababu mambo yake yote amemwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yeye khalas, yani ashajitoa katika kujifanya mjanja mjanja, sijui ana nguvu, yote mimi nimekuwekea wewe ya Allah, fanya vile unavyoona ni sawa, mimi niko radhi na kutegemea wewe katika jambo langu. Utapata mtu kama huyu ana utulivu katika nafsi yake ya ajabu sana. Alhamdulillah, mambo yake yote amemwegemezea Allah. Hii ni ibada tukufu sana, ibada tawakkul, ambao wengi katika watu leo hapa sheitani huwachezea. Wangapi hata katika vijana, kwa mfano, mwana kijana aogopa kuoa. Kwa nini? Pengine afikiria riski, sasa itakuwaje, alafu Na pengine ana kazi yake hapo, lakini ona hii, lakini itatosha hii. Afikiria yeye ndiye atakayetoa riziki, wakati Allah subhanahu wa ta'ala la nas'aluka rizqan nahnu narzuquk, sisi hatuja kuambia wewe utoe riziki, sisi tutakuruzuku. Wewe fanya haraka na asbab Allah subhanahu wa ta'ala zijalie katika ulimwengu za halali, kisha Allah subhanahu wa ta'ala atakubarik katika zile haraka unazofanya. Hiyo si kazi yako wewe. Lakini kuna watu waishi mpaka sasa hivi wasikia maradhi yanaitwa depression, sijui yamekithiri kweli kweli. Yashangaza bwana, Muislamu apate depression. Kweli waweza kupata Muislamu apate depression? Kwa sababu alhamdulillah Mtume salama ametufundisha njia nyingi za kuondoa maradhi kama haya kinafsi. Mtume salama ashatufundisha hayo zamani. Lakini sisi tukiwa mbali na mafunzo ya Mtume sallam ndio balaa hizi za wapata watu. Wamuona mtu aishi maisha ya tabu, hana maradhi ati yale malaria sijui, ana maradhi ya kinafsi, nafsi yake na maradhi. Kwa nini? Kwa sababu ya kuacha mfano wa adhkar kama hizi alizotufundisha Mtume sallam, na mtu akakaa ataamali maana yake ya maneno mazito. Waweza kumuona mtu hana kitu katika dunia isipokuwa kichache, lakini aishi murtah albal, akili yake imetulia, moyo wake umetulia. Kwa nini? Sababu ya kuelewa mambo kama haya. Alhamdulillah. Waweza kufikiria yule jamaa bwana anazo kweli kweli, hana mambo yake amemgemezea Allah subhanahu wa ta'ala, kile kichache alichokipata alhamdulillah amekinai, yuenda hivyo hivyo ndio yuishi. Akiwa mgonjwa Allah amsaidishia, akiwa katika siha Allah muongoza na ampa tawfiq, wa hakadha. Wa qawluhu wa alja'tu dhahri ilayka ay asnadtuhu ila hifdhika wa ri'ayatika lamma 'alimtu annahu la sanada yutaqawwa bihi siwaka wala yanfa'u ahadan illa himaka. Nimeegemeza maungo yangu kwako wewe, bimaana nimejiegemeza katika hifadhi yako, na wewe unichunge ya Allah, kwa sababu nimejua hakuna wa kutegemewa aliye na nguvu zaidi kama wewe ya Allah, wala hakuna mtu atakayenufaika na himaya isipokuwa himaya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. وفي هذا إشارة إلى افتقار العبد إلى الله جل وعلا في شأنه كله. Na hapa kuna kudhihirisha kuhitaji mja kwa Mola wake katika mambo yake yote, fi naumihi wa yaqadhatihi wa harakatihi wa sukunihi wa sairi ahwali, wakati anapolala, anapokuwa macho, anapofanya haraka zake, anapotulia, katika hali zake zote amuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala, amuhitaji Allah subhanahu wa ta'ala. Bali lau kama Allah atamwacha mja wake tarfata ain, ajitegemee mwenyewe, yule mja ataangamia. Na ndio utaona kosa la baadhi ya ndugu zetu. Hili ni kosa katika matamshi, mtu azungumza mimi najiamini mimi. Wewe una nini wewe? Wewe wajiamini una nini? Kusimama tu hapo, kusimama yenyewe si kwa ajili yako, ni Allah subhanahu wa ta'ala ikuwezesha. Hamjaona watu bwana, mwili wake uko sawa sawa, hajakatwa kiungo wala nini, lakini amepooza, yuko juu ya kitanda, hawezi kutembea. Ule mguu ambao wewe usimamia na kuutembelea, yule pia anao. Mikono unaochukua ukipokea ukitoa, yeye pia anayo, lakini yule hawezi kunyanyua mkono wake hivi, hawezi kunyanyua hivi. Allah amekujalia wewe waweza kunyanyua mkono wako juu. Hii ni neema. Kwa hivyo wewe mambo yako yote anayepeleka ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usijipige kifua ukajiona wewe wewe wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika adhkar as-sabah wal masa akatufundisha katika kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala, fala takilni ila nafsi tarfata ain. Akakuachilia Allah ujitegemee nafsi yako wewe, kwa upepesi wa macho waanguka, hakuna kokote wenda. Kwa mtu usijipige kifua bana, mimi bana Najiamini mimi, alafu walisema wajua atakana ujiamini nafsi yako. Wewe sawa, fanya asbab, lakini mtegemee nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Si mimi, si wewe, ni Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anayepeleka mambo yote. Na hao najiamini amini au najiamini ndio waishi na dhiki yao. Wallahi najiamini, yeye ona yeye ndio yuwafanya. Sasa ile mambo yake minyana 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 hivi hayawi. Ajiona basi wewe pumbavu kubwa, wewe hauna lolote wewe, kwisha wewe. Wewe huwezi chochote wewe. Ndio pale wasikia mpato na depression, sio mpato na vitu gani, maradhi ya kinafsi. Lakini kama angelikuwa mambo yake amemwegemezea Allah, akafanya asbab, hayakuwa ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, amefanya sababu haikuwa, qaddara Allah wa mashaa fa'al. Hii ni qadari ya Allah, amekadiria hivi na anachokitaka yeye afanya, na kuna khairi daima mbele ya macho yake. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda jambo ukalichukia wewe kumbe ni khairi kwako. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, kuna jambo za kuwa wewe walipenda kumbe ni shari, si khairi. Kwa hivyo umeminyana wewe hali kuwa ikiwa ilikuwa wewe wafuata hizi asbabu ukiwa umtegemea Allah, Allah atakupa taufiki ya kukumbuka kuwa hii ni qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajataka hili jambo liwe. Kwa hivyo kuna kheri, na alichagualo Allah subhanahu wa ta'ala lina kheri na wewe kuliko nafsi yako inayotaka. Ilikuwa mimi nataka hivi, lakini Allah hakutaka iwe hivyo. Kuna kheri. Na chunguza katika maisha yako, ushapitiwa na mauqif ngapi ambazo wewe ulikosa jambo ukahuzunika, kisha baadaye ukajua ilikuwa kumbe ni kheri kwangu. Mara ngapi? Mara ngapi? Jifikirie wewe, utaona haya mambo yashakupitia. Pengine labda ulikuwa unataka kufanya biashara fulani, haikuwa. Kisha baadaye Allah akakufungulia nyingine ambayo ni kubwa zaidi, ina manufaa zaidi katika dunia yako kwa mfano na akhira yako. Nilikuwa nataka kufanya jambo fulani, lakini alhamdulillah halikuwa linkuwa hili lina kheri zaidi kuliko lile, ikawa ni kheri kwako wewe. Mangapi mangapi katika maisha yako yapitia. Kwa hivyo mambo yako yote umwegemezea Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayuha nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid, nyinyi ni wahitaji kwa Allah. وقوله رغبة ورهبة إليك أي إنني أقول ما سبق كله وأنا راغب راهب. Mimi nayasema haya yote niliyotangulia kuyasema huku nina raghba na hofu. Ay raghibun tamama ar-raghbati fi fadlika al-wasi'i wa in'amika al-'azim, nina raghba tena iliyotimia juu ya fadhila zako kunjufu na neema zako kubwa kuwa utanipa. Warahibun minka wa min kulli amrin yuqi'u fi sakhatika, na nakuogopa ewe Allah na kila jambo ambalo litanipelekea mimi katika hasira zako, naogopa. وهذا هو شأن الأنبياء والصالحين من عباد الله يجمعون في دعائهم بين الرغب والرهب. Hivi ndivyo ilivyo mitume wa Allah na watu wema wanapomuomba Allah hukusanya baina ya mambo haya mawili, hofu na matarajio. Kama qala Allah Ta'ala, innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. الشاهد ويدعوننا رغبا ورهبا, wanatuomba sisi, walikuwa wakituomba sisi mitume hao wasifiwa kwa raghba, bimaana watarajia yale mazuri yaliyoko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Na sasa hivi kuna da'wa za watu wengine wa ajabu ajabu, wasema msiwahofishe watu na Allah. Kuna mmoja Msaudi yule shekhe mkubwa mkubwa hivi, sio kama anaitwa nani na msahau jina. Almuhimu nimesikia clip yake moja sema la tukhawifu an-nas billah, ni muogopesha watu Allah, zungumzeni rahma bana. Hiyo ndio manhaji ya murji'a. Sasa yatakikana yote mawili uwe nayo, umuogope Allah subhanahu wa ta'ala, na hii ndio itakuweka mbali na maasiya, Na umtarajie Allah subhanahu wa ta'ala, na hili litakuzuia wewe usikate tamaa na rehma za Allah. Kwa hiyo waishi baina al-khawf war-raja, baina ya hofu ya kuogopa na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na hii itakusukuma wewe kujiondoa katika zile sehemu zinazomkasirisha Allah subhanahu wa ta'ala, na raja huku watarajia, bimaana usikate tamaa na rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hivi ndivyo walivyokuwa mitume wa Allah alayhi salatu wassalam. Wasije kutuambia bana masufi ati namwabudu Allah subhanahu wa ta'ala la khawfa min narihi wala raghbatan fi jannatihi, namwabudu Allah sikuwa eti naogopa moto wake na kutaka pepo yake, bali namwabudu sijali, hataki nitia motoni mimi sijali. Mrongo mkubwa. Wacheza na moto wa jahannam, wacheza na moto wa jahannam. Subhanallah. Ushasoma hadithi we kuwa mitume wa Allah watakuwa wakisema nafsi nafsi siku ya kiyama, kisha waje kutuambia huogopi wewe. Mitume waogopa, mitume wa Allah alayhi salatu wassalam waogopa. Nenda kasoma hadithu shafaa, ile hofu wanaokuwa nayo, na wasema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala leo ameghadhibika ghadhabu hajawahi kughadhibika kama leo, na hatawahi kughadhibika kama leo. Hadith thabit ani nabii sallam, kuanzia Nuh au Adam, Nuh inni akhaf, naogopa bwana, mimi nilifanya kosa fulani, naogopa bwana. Wacha Isa alayhi salatu wassalam katika hadithu shafaa, walam yadhkur dhanban, hakutaja kosa lolote alilolifanya, hana dhambi yoyote, na yosema nafsi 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 nafsi, idhhabu ila Muhammad, nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atawaombea shafaa. Sasa ikiwa mitume ana hofu namna hiyo, mtu aje kutuambia hapa ati mimi sina hofu, siogopi moto wala sitaki pepo. Wewe hutaki pepo kweli wewe? Hutaki pepo eh? Sema maneno lakini mngecheka sana, wacha tusome tu. Kuna wengine walala. Ikiwa sini abiriano hutaki kupite wewe, utakuja pepo. Itakuja pepo. Wewe ikipita tu wachungulie katabogi, katabogi, kuna ule msemo wao ule katabogi, unajua katabogi? Msemo wa majengo. Wajua watu wakipasiana zile sinia washikana kama bogi la treni ile. Ukisikia kata bogi manake moja iangushwe ipigwe onjo tu, alafu iendelee, kisha baadaye itafika. Allahu musta'an. طيب turudi hapo, kuna watu wamelala hapo shamka. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam fi hadha ad-du'a, kisha Mtume sallam katika dua akasema la malja wala manja minka illa ilayk subhanahu wa ta'ala, ay la maladha wala mahraba wala makhlasa min uqubatika illa bilfaza'i ilayka wali'timadi alayka. La maladha, na hii ndio ibada ya almaladh ambayo Busiri alimpelekea nani? Mtume sallam, mali man aludhu bihi siwaka. Wewe atakaambia waihak atadri ma Allah, wewe wamjua Allah? Hakuna yeyote anayeweza kukuhami wewe kutokamana na Allah isipokuwa yeye peke yake. Huwezi kukimbia. Hakuna yeyote anayeweza kukuhifadhi wewe kutokamana na adhabu ya Allah isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Kwa hivyo hapana pa kukimbilia, hapana kitakachokuokoa wewe na adhabu ya Allah isipokuwa kwa kukimbilia kwa Allah na kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama qala ta'ala fafirru ila Allah. Angalia, wakimbia ghadhabu za Allah kwa kumkimbilia nani? Allah. Kinyume na kiumbe, kiumbe akiwa na hasira na yeye na wewe, mkimbie huyo, mkimbie, manake yule atakudhuru. Yeye hana khairi na wewe, ana hasira na wewe, kisha uenda kwake ati si ndio yokuuza. Kama wajificha kwake umgopa mwingine, atendo huyu hapa bwana ana hasira na wewe. Subhanallah, Allah subhanahu wa ta'ala, ukitaka kukimbia hasira zake mkimbilie yeye, ndio atakuhifadhi na hasira zake. La malja wala manja minka illa ilaika, mpaka urudi kwake.
وكما قال تعالى كلا لا وزر, la hapana pa kukimbilia leo, ila rabbika yawma idhinil mustaqar, hakuna kwingine kukimbilia isipokuwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala amantu bikitabika alladhi anzalta wa binabiyika alladhi arsalta, ay amantu bikitabika alazim القرآن الكريم الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. Nimeamini kitabu chako kitukufu Qur'ani tukufu ambayo batil haijilii ndani ya Qur'an, la kwa mbele wala kwa nyuma wala kwa njia yoyote. Ni uteremsho unaotoka kwa mwingi wa hikma aliye na sifa zote njema subhanahu wa ta'ala. Amantu wa aqrartu annahu wahyuka wa tanziluka ala abdika wa rasulika nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Naamini na kukiri kuwa ni wahi unaotoka kwako wewe, ni uteremsho unaotoka kwako wewe juu ya mja wako na mtume wako, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa annahu mustamilun ala alhaqi walhuda wan nur, na ndani yake imekusanya haki na uongofu na nuru. Wa amantu kadhalika binabiyika alladhi arsalta wa huwa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam abdullah wa rasuluhu wa khiratuhu min khalqihi المبعوث رحمة للعالمين. Kadhalika nimemwamini nabii wako, mtume wako uliyemtumiliza, naye ni mtume wetu Muhammad sallam, mja wa Allah na mtume wake mbora katika viumbe vyake. Almab'uth rahmatan lilalamin, aliyetumilizwa kuwa ni rehma kwa walimwengu. Amantu bihi wa bikulli ma jaa bihi, nimemwamini mtume sallam na yote aliyokuja nayo. Fahuwa sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, fakullu ma jaa bihi fahuwa sidqun wa haqqun. Mtume sallama hazungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, bali ni wahi unaotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kila alichokuja nacho Mtume sallama ni haki na ni kweli, hakuna shaka katika hilo. Wa qawluhu alladhi arsalta أي إلى كافة الخلق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Uliyemtumiliza kwa viumbe hawa majini na watu, athaqalain, majini na watu, awe ni mwenye kuwabashiria watu wa kheri kwa pepo na malipo mazuri mbele ya Allah, na kuwaonya wanaoasi kutokana na adhabu ya Allah, tena mlinganizi anayelingania watu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa idhni yake Allah, na ni taa yenye kung'aa kwa wale wenye kumfuata. Fabalagha ar-risala, Mtume sallama amefikisha ujumbe bila kupunguza chochote, kikamilifu. Wa adda al-amana, amana akaifikisha vile inavyostahili kufikishwa. Wa nasaha al-umma, na akaunasihi umma wake na kuutakia khairi. Huwezi kuja wewe leo ukasema eti kuna jambo wewe wawaonea huruma ummati Muhammad hakuwaelekeza mtume wao sallallahu alaihi wasallam. Wajahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu alyaqin, alipigana katika njia ya Allah, haki ya kuipigania dini ya Allah mpaka yakamjilia mauti. ثم قال صلى الله عليه وسلم مبينا فضيلة هذا الدعاء وعظم الخير والفضل المرتب عليه. Kisha Mtume sallama akabainisha fadhila ya hii dua na ukubwa wa khairi iliyoko ndani yake na fadhila inayopatikana kwa mtu kusoma hii dua. Fa in mutta mutta ala alfitra, ay ala alislam, ikiwa utafariki katika usingizi wako ule, basi utakufa katika hali ya kuwa ni Muislamu. Falislamu huwa dinu fitra, Uislamu ndio dini ya fitra inayokwenda na maumbile ya mwanadamu. Uislamu waenda na maumbile ya mwanadamu. Wewe angalia maamrisho na makatazo ya Allah subhanahu wa ta'ala, utayakuta yaenda na namna alivyoumbwa mwanadamu. Kama qala Allah ta'ala, faaqim wajhaka lid-dini hanifa fitrata Allah allati fatara an-nasa 'alayha. Waqad jaa fi ba'd riwayat hadha al-hadith annahu qala wa in asbahta asbahta khayran. Kwa Uislamu ni fitra, Ukifa wafa katika fitra Uislamu. Na ikiwa utapambaukiwa na asubuhi, wa in asbahta asabta khairan, na ukiamkiwa na asubuhi, pambukiwa na asubuhi utapata khairi. Ay in lam tamut min laylatika tilka asabta fi as-sabahi khairan, ikiwa hautafariki katika usiku wako ule, basi utapata asubuhi yako ile khairi nyingi. Thawaban laka ala ihtimamika bihadha al-amr, na haya ni malipo yako kwa wewe kuwa na ihtimam na jambo adhimu kama hili. Hili limethubutu. Ama kusema kwa kusoma suratul Waqi'a asubuhi utapata mambo nini, hii haikuthubutu, pamoja kuwa ni Qur'an, lakini hadithi haikuthubutu. Kwa kusoma suratul Waqi'a siku ya pili utapata nini, senti baada ya maghrib tena, haikuthubutu. Onyesha waipiga sana katikati, wasema hivyo, lakini haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, haikuthubutu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tayeb, qala وقد أرشد صلوات الله وسلامه عليه إلى أن يجعل المسلم هذا الدعاء في آخر الدعوات والأذكار التي يقولها المسلم عند نومه. Mtume sallam akaelekeza kuwa Muislamu aijalie hii dua ndio dua ya mwisho katika zile adhkar anazosema Muislamu anapotaka kulala. Litakuna hadhihi alkalimat akhira kalami almuslim inda nawmihi, ili haya maneno yao ndio maneno ya mwisho ya Muislamu katika usingizi wake. Na katika Qur'an iwe suratu Al-Kafirun kama tulivyosoma katika hadithi, wala hakuna mgongano. Ili ni katika sura zile za Qur'an za kusoma kabla ya kulala, suratul Kafirun ndio ya mwisho, na katika dua hii ndio ya mwisho. Mfahamu ili ni katika Qur'an na katika dua. ولهذا قال واجعلهن من آخر كلامك، وكم mwisho kabisa. وفي قول النبي صلى الله عليه وسلم للبراء لما ردد الدعاء أمامه من أجل استذكاره لا وبنبيك الذي أرسلت دليل على أهمية التقيد بهذه الأذكار حسب ألفاظها الواردة لكمالها في مبناها ومعناها. نمتوم صلى الله عليه وسلم kumwambia Al-Bara ibn Azib pale aliporejelea hii dhikr mbele yake, akamkosoa aliposema wa birasulika, akamwambia la wa binabiyika alladhi arsalta. Hapa kuna dalili ya umuhimu wa kujifunga na hizi adhkar kama vile lafdhi zilivyokuja kutoka kwa Mtume sallam. Kwa nini? Kwa sababu ya ukamilifu wake na ule mjengo wa yale maneno umekamilika, maana yake yale maneno yale yamekamilika kabisa. فهذا دعاء عظيم ينبغي على المسلم أن يحافظ عليه عند نومه. Hii ni dua adhim ambayo yampasa muislamu awe atadumu kuileta wakati anapotaka kulala. ويتأمل في دلالاته العظيمة ومعانيه الجليلة, kisha atamali yale maana makubwa yaliyoko ndani ya hii dua. Liyafara bi'azimi maw'udi llahi liman hafadha alayhi wa'tana bi, ili apate kujishindia ahadi kubwa Allah subhanahu wa ta'ala aliyowapa wenye kudumu katika hii dua na wale wanaoitilia mkazo hii dua katika maisha yao. Wallahu alkarim nas'al an yuwaffiqana wa iyyakum lilmuhafadhati alayhi wal inayati bihi wa an yuwaffiqana likulli khair au likulli khairin yuhibbuhu wa yardahu fi ad-dunya wal akhirah. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.